Live. You're listening to Live with Men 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 the Podcast.
This is Men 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 the Podcast. Another day, another session ya kukaa na kuzungumzia mental health kwa wanaume, na of course tulikuwa tunajaribu kumzungumzia, tulikuwa tunamzungumzia moja mwanaume wa Kitanzania kabisa ambaye tunaishi naye, lakini sio tu mwanaume wa Kitanzania ambaye tunaishi naye, ni kujaribu kumwelewa mwanaume huyu, na again tunazungumzia ili tuweze kubattle au tuweze kupambana na vitu ambavyo tunapambana navyo kila siku. So yeah, mimi naitwa Michael Baruti, Nadia Ahmed is here. Nadia, what's up?
Hey, I'm great.
How you doing? Are you?
Saumu kali.
Saumu kali.
Jua kali.
Jua kali.
Joto.
Let's say Nadia uko Dar es Salaam. You know, uko Dar es Salaam na ukiwa Dar es Salaam haya ni mambo ya kawaida kabisa kupitia. I mean, what can you do? It is what it is.
It is what it is.
So yeah, Nadia is a therapist slash counselor ambaye tunakuwa naye week in, week out kwenye Men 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 the Podcast. She is a bro by association.
Wow.
Lakini kama unataka kuwasiliana naye ni @MindMattersTZ on Instagram, @MindMattersTZ on Twitter. There's the link kwenye bio. We'll take you directly kwenye website yake, alafu baada ya hapo there's a million of ways ambazo unaweza ukawasiliana naye. Kwa sisi kwenye Men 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 the Podcast, remember unaweza kutupata on Twitter ni @MenThePodcast, on Instagram @MenThePodcast na Facebook pia. We thank you and we appreciate you. We appreciate you for riding with us all this long. So yeah, you ready?
Ready.
Let's do it.
Let's do it.
Today bwana, we are having one of those conversation ambazo we think wanaume inabidi tuwe nazo, na sio kwa mara moja tu. Wanaume inabidi tuwe nazo mara nyingi sana, na inabidi tuzungumzie hivi vitu kwa marefu na mapana yake kabisa. So leo tumekuwa join na brother ambaye tutatumia jina la J, hatutamwita jina lake halisi for obvious reasons. Kwa hiyo J is here. J is here to share with us his story, struggle zake alizopitia, the ups and downs that he went through as a man, kutoka kwenye ndoa, kutokuangalia mtoto, how he struggled with his mental health mpaka hapa alipofikia sasa hivi. So let's just have this conversation and tujifunze na kwa wanaume ambao wanaangalia, don't ever think it could never happen to you, but just think about what are the learnings from this, what are the things that I should pick from this particular conversation, but also ni namna gani these are the things ambavyo huwezi kusema visitokee tena, lakini vikitokea, how do we deal with them? My guy, thank you kwa kuja kujiunga na sisi.
Ndio, ndio. Asante sana.
Najua sio rahisi at all kuwa vulnerable mbele ya watu.
Eh, eh, eh,
Kwa hiyo anybody who comes and sit on this chair, we appreciate that a lot.
eh, asante.
Sio rahisi kabisa.
Asante sana.
Vipi hali yako sasa hivi?
Sasa hivi niko mzima. Nadhani mara ya kwanza kabisa ulivyonialika tuzungumze, ilikuwa bado ni kitu ambacho kwa sababu hata sababu ya mimi kuweza kukiongea au kukiweka public nikakiondoa, kwa sababu ilikuwa bado ni kitu ambacho nilikuwa na fight nacho sana.
Yeah. Bado una process.
Naweza nikasema nilikuwa bado katika, yani kama ni tatizo nilikuwa bado na fight na tatizo, yani mentally pia, hata sio kwamba ni physical, lakini yani ile umekaa mwenyewe kwangu ile stress nini nini ya, yani ilikuwa bado niko katika eneo hilo ki mentally, lakini nasema sasa hivi nadhani huo muda mwingi nimechukua, ingawa bado kuna mambo ndo nataka kuyamaliza, lakini imenifanya kuwa strong kuelewa pia na deal na mtu wa namna gani, mtu anaye deal naye ana sifa gani, je, mimi actions gani ambazo nikifanya ndo zinazidi kuniumiza.
Yeah.
Kwa hiyo niko at much a better peace place kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Kuliko ilivyokuwa mwanzo. So if we run it back a little bit, na tukisema tuanze mwanzo, tell us what really happened.
Naweza nikasema at a certain age nilijikuta nishakuwa independent kimaisha, naishi mwenyewe, nafanya kazi, kula bata la kila aina. Yani unajua ile ikifika Friday, washikaji mko wapi, ni bata bata bata, lakini deep inside pia for a long time nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuwa na uhusiano ambao, yani kuwa na mahusiano ambayo yani ni very stable na namna hiyo proper.
Proper mahusiano. Yeah.
Na kizuri kipindi hicho kweli nilikuwa katika uhusiano na mtu mmoja. Na sasa matukio yakatokea ambao ikaanza kunifanya sasa labda ni muda now I need to settle down.
Umeona, katika kipindi hicho nilipata ajali ya gari ambayo ilikuwa kama muujiza, hadi traffic wenyewe wanaangalia, wanasema, "Wewe jamaa umesurvive hii ajali?" Yani watu hawakuamini. Na it was a night, unajua unatoka kazini, ukapita sehemu, have a few drinks na washikaji, una drive, ndo nikapata ajali. Niliamka next day hospitali, vunjika nini mbavu sijui nini ya. Nika survive. Then miezi 3 baadaye nikapata misiba in the family. Kwa yani wale ma closest member wangu kama wanaume, baba alifariki, kidogo kaka naye akafariki.
Yeah.
Kwa hiyo mapigo yote makubwa ndani hata miezi 4 5 ikupita.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema in real sense ilinipiga reflection. Kwanza kwa kifupi ni kile nikajikuta yani, kwa sababu nilivyorudi sasa, nimerudi kwao nakaa mwenyewe tena ile kaa najiona say, yani kwa sababu hapo yani ukicheki wanaume wengine kwenye familia ni watoto tu ambao wa bro wangu unajua, yani mimi ndo nimekuwa mkubwa sasa, umeona, Kwa sikuplan, umeona.
Yaani wewe ndio umekuwa mkubwa sasa. Na umekuwa mkubwa wakati ambao haukuplan kuwa mkubwa. Yeah.
Kwa hiyo nikawa najikuta ile kwamba maybe this time na mimi ni settle down na kitu kama hicho. Na nilikuwa na mpenzi ambaye tayari anafahamika nyumbani, unajua yule mpata ajali, she cares for you, kwa hiyo kila mtu alikuwa anamfahamu.
Anamfahamu. Yeah.
Na hata later nikwambia nilipofanya uamuzi kusema naoa, watu walikuwa wanasikia naoa, wanajua namuoa yule.
Unamwoa nani? Yeah.
Ila sasa tukatofautiana. Kwa sababu mimi the direction nilikuwa nataka, nilikuwa so much into let's have a kid, let's settle down. Yani I'll marry you but let's anza hivi, mambo mengine yote tutaweka sawa. Yeye alikuwa nadhani alikuwa chuo ndo anaenda mwaka wa mwisho, akawa anasema yeye yuko ready. Anasema ya mambo hayo labda tuende tena 2 years or 3 years, na hapo tulikuwa tusha date zaidi ya mwaka mmoja na nusu na miaka 2 per se. Kwa hiyo situation ikaniweka nao mimi kwenye limbo, kwa sababu mimi najiona tayari I need to say tu labda naona labda huyu mtu labda nita waste time, I don't know, in 2 years niseme ni mwait 2 years alafu nini. Kwa hiyo nikasema okay, maybe I need to do plan B. Plan B akawa ni mtu ambaye I met on a Friday kwa you know
Nadia anacheka.
kuna situation nyingine ambayo ili connect ndo hadi ikaleta hiyo closeness.
Yeah.
I met on a Friday, tukabadilishana namba, rafiki bye bye bye. Then it happened, tunakaa yani same, yani street yangu mimi, yeye anakaa the next street. Umeona eh?
Mlikuwa tu hamfahamiani kabla.
Yes, tulikuwa tu hatufahamiani kabla. Kwa hiyo basi, kwa hiyo ikaanza kama a dating. A dating ile ikaendelea kwa I think I was concurrently dating two people.
Concurrently.
Nafanya maamuzi sasa, sema hapa yani, lakini huyu mtu umetoka naye mbali 2 years, lakini haeleweki. Kwa hiyo ikawa na kwa kweli nilikamatwa, wote walinishanikamata. Kwa hiyo
Ulishafumaniwa.
ikawa yani, ikawa very crazy situation. Kwa hiyo lakini ikafika muda sasa nikasema, man, I need to make a decision. This shit is driving me crazy.
Yeah.
Basi the other lady bado akawa msimamo wake, not ready, not ready. Then one of my friend akaniambia, huyu mwingine yuko tayari. Oh, kwa nini sasa unahangaika na mtu ambaye yuko tayari? Na nikakaa nikapima. Then that's how it happened. Nika make decision kwamba I'm going to be dating the other new person I met.
Kwa ukaenda na yule the Friday lady.
Yes, so nadhani within kama miezi 8 later she got pregnant. Alivyo get pregnant ni as I promised. Kwa nikataka kuofficialize everything. Aliuzuri tayari nishamtambulisha kwa nani, kwa mama yangu alikuwa anamfahamu. Kwa hivyo kuja kumwambia mama na I want to marry her. Akasema ni kisa nini? Mbona unawahi na nini? Lakini da babako angejua kwanza unaenda kabila lile wewe, hata asingekuruhusu kuoa. Kuna maneno kama hayo pia kwa wazazi wetu, wazazi.
Mothers. Yeah.
Ila akasema tu she will bless whatever decision I make. Kwa hiyo basi nika make the decision ya kwenda kwao. Kwanza trailer ilianza, unajua kuna kuwa na ile mnaambiana kabla, bwana hivi jamani huko swala mahali itakuwaje. Kwa hiyo at least upewe estimates ili you know what you're going to
Yeah.
Unajiandaa.
Yeah.
kujiandaa. Kwa hiyo I'll go with the figures. By the time naambiwa anything between 1.5 to 2 million nini, kwa don't worry. Kasema poa, kajiandaa bwana. Umefika pale, ongea na mzee nini fresh, mkaribishwa vizuri. Baadaye ikaletwa kwanza daftari mzee mmoja, cha cha cha, limeangaliwa likapigiwa mahesabu vitu vile vya kitamaduni. Nikaambiwa bwana kijana, hapa inaenda milioni 7.5.
Eh?
Gari huo, gari hizo umepigwa. Umepigwa fine au
Yani mahali hiyo bado fine.
Mali milioni 7.5.
Milioni 7 na sasa pale nani kaanza nini, nikamwambia jamani, mimi kama unavyojua kwanza mimi sina baba, sina kaka sasa hivi.
Mkaanza kunegotiate.
Jamani, yani kwa hiyo at least yani angalau ni consider na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku bwana 6.5.
Sasa yule mzee kwa kweli, yule mzee aliongea maneno ambayo mwenyewe pia alinifariji, kaona hamna shida, akasema bwana mwanangu, hizi figures tu. Mali kwanza aishi. Kwa hiyo mimi azongo utaishi na mwanangu kwa furaha na nini, mimi nitakuwa na amani. Kwa hiyo basi kwa ndo tukakubali. Nikatoa kiasi siku zile. Baadaye nadhani kabla ya send off na nini, nikatoa kingine. Kwa hiyo by the time ninaona nadhani imetoka kama 1.5 or so. Ila mimi mwenyewe sasa kama mwanaume nikajiwekea ile culture kwamba bana hapa itabidi kila mwezi ndio natoa hela yangu, naita hela ya wine, natoa hela ya wine ya 80,000 70 unatuma.
Upunguze. Kama rejesho. Yeah. Yeah.
Basi kwa hiyo tulipoona mwanzo kwa kweli we were very happy. Yani I was happy sana. Ofisini kwao kwanza ile pregnancy na nini, usijui akanyimwa mkataba, nikamwambia don't worry, just be home, I'll provide hadi mtoto atakavyo nani, akishanyonya miezi mitatu nini, then you can look for a job, you don't need to worry about that. Kwa hiyo fresh tukaanza maisha vizuri, tukaendelea hivyo. Baadaye tena mimi actually was doing even the job applications, emails, nilikuwa namsaidia kuandika, natuma. Kwa hiyo yes, baadaye kule akapata kazi. Nadhani by the time mtoto miezi kama 4 kwenda 5. Kwa hiyo tukaendelea. Sasa hapo nadhani ndani ya miezi miwili mitatu hapo ndo challenges pia zikaanza kujitokeza. Naweza nikasema wa breaking point kubwa kwanza mwanzo nikaja kurealize okay, kuna misingi ambayo mimi huwaga nipenda tu kuzungumza since mwanzo kwenye mahusiano na mtu kwamba how that relationship, if we are together, living together, maisha yetu yanakuaje. Kwa hiyo baadhi hapo akaanza vingine kuto seem responsible na nini, lakini naweza nikasema nilivipotezea. Sasa challenge kubwa iliyokuja naweza kukwambia, yani ile break point yetu ya kwanza kubwa ilikuwa nadhani tulikuwa tunaenda second year ya marriage, kama mwaka mmoja na miezi 5 hivi. Mtoto alikuwa anaumwa,
Mtoto alikuwa wa kike au wa kiume?
wa kiume.
Wa kiume.
Alikuwa anaumwa na katoka kama mwaka mmoja na miezi kadhaa. Sasa mimi mwenyewe kipindi hicho kabisa nikamwambia bosi, bwana mimi ikifika saa 10, 9:30 naomba, bosi wangu mmoja alikuwa ni mama, kwa hiyo anaelewa. Nikamwambia bwana mtoto mgonjwa, kwa hiyo saa 10 10 huyo katoka na kasala sala, kwa hiyo mbali. Basi sasa siku moja, siku kama ya pili nani akaniambia, wa mimi leo nikitoka ofisini tuna event yetu party nini, kwa sababu nilikuwa namchukua nampeleka ofisini, afu mimi ndo naenda ofisini. Kwa hiyo natumia gari yangu namshusha. Sasa ile nikamwambia unaendaje kupati sasa hivi na mtoto nyumbani mgonjwa, hicho kitu hakipo. Ila alipotezea. Kwa hiyo baadaye sasa usiku mimi nahangaika na mtoto na dada wa kazi kushusha joto, nikaondoka kwenda kununua madawa nini, yani nikawa very frustrated. Kwa sababu sio hapo tu, ila kuna mambo mengine ambayo nilikuwa naona pia mwenzangu ajali hata nyumbani, hata yani nyumbani kama nyumbani. Kwa hiyo fika nadhani kama saa 5 hivi 6 nampigia simu, mara anapokea bosi wake, au tuko sehemu tu hamna nini.
Bosi wake ndo anapokea simu yako.
Sasa mimi ile nilifrustrate sana. Kwa hiyo ilifika kuna siku hii same day ikafika kama saa 6 nikamwona nimpigie mama mkwe. Nikamwambia mama, samahani mwanao hivi unajua mjukuu wako mgonjwa. Umeona kuna ABCD ABCD. Akasema hamna shida, akampigia huko nini, baadaye akaambia anakuja na nini, samahani sana nini, sawa. Kesho asubuhi kwa kama Ijumaa tena akaniambia, mimi leo tangulia tu ofisini, mimi sitaenda. Akasema poa. Ila nafika ofisini yani ile tu na paki tu gari, message mkeka. Kwa sababu yes, mimi nilikuwa napenda kuwa na issues ni kuongea.
That's it.
Mimi napenda ni kama ni issue tunazungumza.
Yeah.
Ila yeye ali prefer text messages. Text messages maneno mengi. Kwanza mimi nyumbani wanaona tu kama amenitoa bure na nini, wameniambia kwanza miezi mingapi hujatumia hela, na in short kuna kigari nilikuwa nimenunua nimeagiza, alafu kikaleta short sana za cost. Yani unajua bandari saa nyingine unaweza pata estimation alafu gari ikaja prices zikaja juu.
Yeah. Yeah, cost zikashoot, yeah.
Na hiyo gari ilikuwa nimenunua later nimpe, nilikuwa na gari jingine.
Yeah.
Nilinunua kagari kadogo ndio kana natumia, lakini goal yangu ilikuwa nimpe yeye.
Umpe yeye.
Kwa hiyo sasa nikamwambia lakini umeona challenge tulikuwa nao nyumbani, yani kwa sababu gari inafika pia ndo kodi za nyumba nini, kwa yani vitu vingi.
Yeah.
Alafu sasa mimi nilikuwa yani si kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nalipia kila kitu, yani kuanzia bili ya sijui TV, sijui maji, sijui nini. Yani unajua kuna watu wengine wenye partnership ya ambao mwingine anaweza kusema anachangia hapo, ngoja nichukue hiyo responsibility.
Unacover kila kitu, yeah. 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 Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi kwa kweli ilikuwa inanilemea kama bills nyingi zikijivuta at the same time.
Yeah, yeah. Yeah.
Akaniambia so hivi, nikamwambia kwanza mbona unaniambia mahali sijatoa? Mahali sijatoa au sijamaliza? Nikajibiwa na message milioni 6 kitu gani? Watu wanatoa hadi milioni 10 na. Umeona? Yani Ile pale ndo ikawa ile hit, na hapo nikamwambia, wewe sikia, mimi kuna siku narudi nyumbani nabadilisha shuka, mimi mwanaume, lakini wewe mwenzangu unaishi kigeto kuliko hata mimi during my nani.
Na wewe pale pale ukaanza kutoa frustration zako.
Nilitoa frustration zangu, nikamwambia kabisa.
That usually never ends well.
Yes, nikamwambia you hata you don't care, hata kama nikupika, you don't even cook for me. Yani sasa hiyo mahari ya milioni ngapi ni ya nini kama you don't even kuonyesha kunijali, umeona eh?
Yeah.
Basi so later nilivyotoka pale nikamake kabisa decision, kwa sababu kuna mengi nimevumilia, nikaona kabisa yani she needs time alone, umeona eh? Kwa hiyo nilirudi, maana ilikuwa Ijumaa ile, nilivyorudi tu nyumbani jioni pale nikampigia baba mkwe, nikamwambia situation nilokutana, nikamwambia baba, kumbe ile mahari imekuwa deni. Baba alisikitika sana, akasema kwa nini amesemaje? Nikamwambia yale maneno, akasema Isiko kweli amekosea sana. Mimi as long as mnaishi vizuri, mnakula vizuri, mnafurana, naona unafanya investment, kaniambia sijui umefanya hivi, umenunua kiwanja, sijui nini. Yani mimi I'm happy. Kwa hiyo mimi nikifanya kitu of course yeye anapiga kule, anapiga kusema kwamba tumefanya hivi nini anafurahi. Kwa hiyo mimi nikamwambia bisi, mimi nahisi binti yako anahitaji muda, sidhani kama alikuwa ready for marriage life. Da hana ndugu ninayemfahamu. Kwa hiyo mimi sina kakaangu, naomba tu nitatoka nyumbani naenda kwa kakaangu, namwacha yeye atafakari marriage life kama kweli alikuwa anataka au vipi.
So by the time you got to that point, tayari kuna mambo mengine yalikuwa yameshatokea.
Mambo mengi ya na mambo mengi, tipping point, tipping point kabisa, ilikuwa tipping point.
Okay. So that was the tipping point. Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nika make a decision na mzee kweli alinielewa sana, akaniambia sawa, hamna shida, na nadhani nimekuelewa, kwa sababu nimemwambia baadhi ya issues nyingi. Sasa nimekuelewa na kwamba kweli usimwache, kweli mpe tu muda kama that's a goal. Nikamwambia that's a goal, nataka tu atafakari, hata kama ni wiki moja au mbili, mimi naenda kwa kakaangu na ndugu yangu mmoja ambaye ni brother yani kabisa wa maisha. Kwa hiyo nikaenda huko. Sasa kwa normal situations yeye anamfahamu, anapafahamu kwa kakaangu. Nadhani labda kwa mtu mwingine ingekuwa after a day or two hata angempigia yeye au hata kuniambia samahani kwa all that stuff she said, never, it didn't happen. Siku ya kwanza, na unajua mtu kama watu wamekuzoea ofisini in a certain way, ukifika tu siku ya kwanza mtu ana mi bosi wangu huyo mama siku ya kwanza kaniona tule Monday, kaniita vipi uko sawa? Bosi akaniita vipi uko sawa? Nikamwambia niko sawa. I was trying to kuweka vizuri. Sasa nilikuwa seconded to another nani organization. Kwa hiyo nilikuwa ofisini naenda few hours. So siku moja rafiki yangu mmoja ofisini pale ananiambia, bwana, nimeona kama mke wako amekuja hapa analia nini, anaongea na boss parking. Nikamwambia baadaye kwa boss kanicheki, oh please ukitoka huko nipitie same week on a Wednesday.
Hii wiki ambayo wewe ulikuwa umeondoka nyumbani.
Yes, nimeondoka nyumbani. Kwa hiyo fresh ile jioni nikatoka kule nikaenda.
Mm.
Kuna boss akaniambia, bwana, I don't know what you're passing through. Ila mimi nilisense ila umeshindwa kuniambia, ila kama unajisikia kuwa uniambia huru, I will be happy to listen. But anyway, mke wako amekuja, amekuletea barua, unahitajika dawati la jinsia Oysterbay. Nikasema oh, okay. Na remind you hiyo wiki yote from Monday ilikuwa na kisha natoka ofisini napitia nyumbani nacheza na mtoto naondoka. Every day nilikuwa naenda nyumbani. Kwa hiyo yeye angeweza kusema tu huyu mtu barua yake hata dada wa kazi akija mpatie, but aliamua kwenda ofisini na ku make that drama. Kwa hiyo on a Friday nikaenda kwa bosi wangu pale kwenye hiyo ofisi nilikuwa niko seconded, nikaongea naye nikamwambia sema na emergency fulani natoka, akaniruhusu. On the way ndo nikampigia mama yangu. Muda wote huo ukitoa yule bro naishi naye, no one else nje ya ile nyumba ambaye alikuwa anajua anything that was happening.
Alikuwa anajua struggle zako.
Kwa hiyo that was the first time. Kwa hiyo nikamwambia jamani, mimi naelekea polisi, kwa hiyo sijui huko mtu kuna nini lalo nsubiri, kwa nini mama bwana niwashirikishe na matatizo nyumbani na niko kwa bro fulani since last week. Ah, okay, sawa basi, sawa sawa sawa. Nikafika pale. Yani unaweza nikasema sikujua kama mtu anaweza akawa muongo sana kama siku hiyo, yani ndo nika realize kwa sababu nimekaa nimeitwa pale bwana mtu nikaambia bwana leo kuna mtu amekuja hapa na ana complaint zake, kwa hiyo tunataka kumsikiliza.
Ulikuwa naive mzee wangu.
Kwa hiyo akaanza kuongea pale, akasema bwana huyu ametelekeza familia, anijali. Kwanza mimi muda wote naishi naye, mimi nalipa bili zote, anitumie hela, anipe hela matumizi, afanyaje, ajali familia kabisa, nini. Kwanza ananipiga na nini, yani nilikaa akasema leo. Sasa kama bahati nzuri moja ilikuwa mimi nikipata mshahara tu imeingia akaunti tap, mtu wa kwanza kufanyiwa transaction ni yeye.
Mm.
Kwa hiyo bank statement yangu yote
Yeah.
Yote amejaa yeye, amejaa yeye every. Alafu nilikuwa pia na money tracker moja inaitwa app inaitwa Money Lover, nilikuwa naweka, kwa hiyo napata zile graphs za expenditure zangu na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaonyesha na expenditure, akasema huyu anasema simpatie hela, wakapiga mahesabu wakaona ni between ilikuwa 200,000 hadi 280,000, na anafanya kazi na hapo bill zote za nyumba nimelipa, na mimi napenda shopping. Kwa hiyo walivyojiridhisha ile wenyewe wakashangaa, nikaonyesha zile message walivyosoma, walikaa chini.
Mm.
Dada kwa kweli hapo kwa sasa ulitaka kutupanga, nikamwambia mimi sijai kumpiga.
Mm.
Akasema na wao akasema of course wanadeal na situations kama hizo nyingi, wakasema dada, tukwambie ukweli, mwanaume akupiga ungeondoka wewe, asingekuachia hiyo nyumba, asingekaa na hizi kweli message za namna hizo unamtumia mtu na nini. Kwa hiyo in short ile issue ikamgeukia yeye. Na walikuwa kwa lengo la kujenga. Kwa hiyo dada kwa kifupi alichofanya alifanya kama ni kitchen party slash elimu ya mahusiano na maisha, yani
Mm.
Kwa wote wawili.
wote wawili, na walimsisitizia sana. Na kama tu nani baadaye walijiita moja moja, mimi kwa waliniambia kitu moja kwamba dada kama ni wa kubadilika, ushauri wetu atausikiza, atabadilika, lakini ataandika ripoti haya hizi tabia zake na jinsi ya kubadilika na nini. Hii barua itakusaidia in future in case ukiamua kumsamehe. Ingawa kuna wenyewe walikuwa divided, kuna watu wengine wanasema ise hapa hauna mtu hajitambui. Umeona, kulikuwa pia na that nani.
Mm.
Sasa mimi kilichonisumbua sana ni ile kwamba mtu ameenda kule amefanya all these lies and stuff. Kwa hiyo nilivyotoka pale nilisema I'm done. Umeona, nilisema I'm done. Na ile ilikuwa kama mtoto kama anaenda miaka 2, hajafikisha hata 2 years.
Hapo mtoto ana umri gani? Okay.
Alikuwa na kama nadhani 1.6 hivi nadhani, mwaka mmoja miezi 6 7.
Mm.
Alikuwa bado hajafikisha 2 years. Basi kwa hiyo ndo kimoja sikurudi kule, nikaenda tu siku nyingine nikachukua baadhi ya nguo zangu zaidi, nikarudi kwa bro. Nikawa naendelea na weekend, naomba naenda namchukua mtoto nazunguka naye namrudisha. Baadaye kabisa akasema anataka kuhama huko, nikamtuma mdogo wangu, nikampa na hela ya kodi ya nyumba, akahamia sehemu nyingine. Fine. Sasa baadaye na mimi kama baada ya miezi 4 hivi na ndo nikaweka nguvu ya mimi nao kuanza afresh maisha.
Mm.
Mimi I consider ni kwamba nimeanza for a second time. Kwa sababu alinikuta na kila kitu in the house, she came with just few things, ila niliacha vyote, kila kitu.
Uliacha kile kitu.
Kwa hiyo nikaanza upya. Kipindi hicho kuna muda mtoto kwanza alipelekwa mbali huko kijijini kwa wazazi wake, sio kijijini mjini pase, ila mkoani. Mimi kuomba kurudi ilikuwa issue, hadi nikatishia kwenda ustawi wa jamii ndo mtoto akarudishwa. Yani kulikuwa na drama hiyo sana.
Mm.
But at least nilikuwa naweza kupata ile access ya mtoto. Na baadaye alivyohama nikaenda kutembelea sehemu alikuwa anaishi, kuenda kumchukua mtoto. Kwa kweli sikupapenda, yani nikawa nasema this mazingira sio mazuri sana kwa mtoto. Na ila ikawa hivyo. Hilo jambo likawa linanisumbua kiasi fulani. Baadaye akajaga yani kuna siku akawa anapita, alikuwa ameenda jogging by chance. Akapita akaona gari langu hiyo sehemu, this place I live. Alafu kuna rafiki zangu kwa nimewaalika, wengine wako tayari wamefika ndani, kuna mwingine alikuwa ndo amefika. Kwa hiyo yeye hakujua kama bado hatujarudiana. Kwa hiyo amekutana pale mwongee geti, ah vipi safi. Kwa hiyo naye akafungua tu geti. Wakaingia, akaingia naye. Hakujua kama yani ndio anarudi, umeona?
Alijua ndo anarudi nyumbani. Right.
Yes, kwa kama mwezi wa pili mwanzoni sasa hapo toka mwaka jana nani. Nimetoka pale akaanza kulia, nilimwita nje akaanza kulia, samahani bana nini, hizo vitu nitabadilika na nini, sio nini, basi sawa. So nikawa na hiyo akilini. Baadaye tena akaja kunitafuta, nikamwambia tukae tuzungumze. I had some issues ambazo nilikuwa very straight. Basi kwa hiyo kakaa baadaye, kwa hiyo nika make decision kusema ngoja nimsamehe pia, kwa sababu nilikuwa naangalia pia best interest za mtoto wangu.
Mtoto.
Nilimpigia bi mkubwa nikamwambia mama, nafanya uamuzi wa kumsamehe. Mamangu alilia kwanza ni ile kabisa, ni jamani, kwani unafanya hivyo? Usifanye hivyo, uamuzi sio mzuri, tunakujua sana, tutakufai na nini. Kwa hiyo nikalala siku hiyo na waza sasa hivyo ndo bi mkubwa kama amekataa, yani yeye kwa guest. Ila kesho yake alinipigia, bana, najua ni maamuzi yako, mimi nitakusupport. Kama unafanya maamuzi ambayo unaona kwako ni sawa. Kwa basi kufikia mwisho ule mwezi kwa nikamsamehe, akaja akarudi, kwa hiyo tukaanza kuishi tena pamoja.
Nadhani ilichukua miezi 5 kujua nilifanya makosa. Yani yani attitude, the same attitude, yani ni mtu yule yule tu yani.
Kupigwa tukio jingine.
Kwa hiyo sasa nikawa na hiyo reality sasa ya kuface everyone else alinishauri nisirudiane na mtu.
Yeah.
Nikarudia, alafu nao hapo. Yani hapo nadhani akasema ndo nijihisi alone kuliko anything.
Yeah.
Alafu sasa ubaya nikaamua kufanya mazungumzo, I like to talk. Nikamwambia, "Bro, this doesn't work. Tunaumizana tu, please. Mimi naomba uniambie, nitakupa hela, pange sehemu nyingine, let's separate tu yani vizuri kwa amani." Akaniambia ngoja nitafikiria, kufikiria fikiria, akarudi akaniambia bana, mimi siondoki. Kama unataka kuondoka utaondoka wewe.
Hii ni nyumba ya pili ambayo okay.
Ya pili nipo kwa hiyo da. Kwa hiyo yani baada ya hapo tukawa tunaishi yani ya maisha sijui nisemaje hata yani we're just people ambao who live in same house, don't talk unless ni kitu cha kuhusu mtoto. Yani that was how we were living. Kaenda sasa the challenge ambayo ilikaa nasema hapa ndo no no never. Niliumwa. Kwanza niliumwa, tuko nasema house lakini hakugundua kama hata nimeanza dawa na kutumia dawa na meza. Niliumwa malaria kali sana. Nililazwa siku 3. Kwanza siku ya pili hadi nikuja, ndugu zangu walikuja, huyo mtu hata hayupo kuja kuniona wakati sisi tuko karibu na hospitali. Alichelewa kweli hadi ndugu wanaondoka kuona sana, leo jamaa huko kweli kuna mtu anakuangalia, nikamwambia yupo la nini hivyo. Bili ikaja kama 900,000 na for 3 days. Sasa bima tulikuwa tunahama bima ofisini, kwa hiyo sikuwa na coverage. Nikampa ATM card, akaenda kutoka na gap kama deficit kama 60,000 hivi. Akaongezea kesho yake nadhani hata sijatoka ndani ya nyumba nadaiwa hiyo 60,000. Na this is the person ambaye mimi nampaga hela, yani nikamwambia come on.
Anakudai 60,000 yake aliyoongezea.
60,000 yake aliyo top up kwenye matibabu yangu. Kwa hiyo yani ilikuwa ni tayari ni watu ambao kila mtu na mishe zake. Sasa kipindi hicho ile stress yote I was drinking heavily. Yani I was drinking heavily. Na drinking yenyewe saa nyingine sio ya kutoka, ila tu ile nyumbani, kufika nyumbani narudi nawasha AC tena pale napiga baridi na tuwe zangu kwenye kompyuta nafanya mambo yangu hapo, I drink so that I go to sleep. Nilikuwa na stress, yani na stress, najuta kuonana naye, najuta kumsamehe, yani najuta, yani naangalia yani all series ya decisions nilizo make zinani lead me hapa sasa hivi niko in my own home, I'm not happy, I'm not comfortable, I can't talk to anyone.
Yeah. Yeah.
Hapo kwanza kulikuwa na podcast moja inaitwa Overwhelming Brain. That is what helped me a lot. Yani nilikuwa nakaa saa nyingine nasema nafika kitandani, yani nautakiwa usingizi na usingizi, lakini usingizi unapotea na nini, so natafuta podcast za kusikiliza, mental health na nini. Lakini pia sasa kazini I go, I work hard. Yani ilikuwa ndo kama sasa ndo adrenaline yangu yote ya stress nilikuwa na compensate ofisini.
You overcompensate, yeah.
Kwa hiyo na kazini nikawa kwa kweli, unajua ile mtu unakuwa na so many tasks kwamba you need to be supported, lakini sasa every time you ask for help watu wanaona kama you just manage everything well.
Yeah.
Kwa hiyo na manage na manage, ikishafika Friday, yani go bike event kubwa, sit home, tengeneza juisi ya machungwa na kazangu hapo kwenye kompyuta yangu, I just drink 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 hadi baadaye nalala. Yani it was a very bad, yani kitu afu naangalia mwenyewe nasema this is bad.
Mm.
Ila sasa yani I was really really yani mentally sikuwa okay.
Yeah.
Nikamwambia so okay, mimi nitatoka. I had agreed later. Nikamwambia sasa mimi nitaondoka, but I need us to have it legally swala la access ya mtoto. Akaniambia ah, no need kwa mambo ya legal, wewe ni mtoto wako tu and I know unamjali sana na nini, siwezi kukuzuia kitu kama hicho bla bla. Kwa hiyo that was a idea. So later sasa hadi kazini ikawa nakuwa affected sana, yani kama nikawa napata temper fulani hivi, ila I was holding it on. Sa baadaye tena nikaja kama naweza nikasema kuna bosi wangu ambaye akaja kusema maneno fulani ambayo akasema okay, this is the only place ambayo it's where I'm happy and focusing on. Alafu yeye akanipa a very negative feedback ambayo naye alitoa just because alikuwa na stress zake, yani that did hurt my feeling compare na a lot of stuff ambayo nimefanya.
Of course.
Kwa hiyo nikasema okay, maybe it's time all this I'm facing na as I was dealing with that, kuna a day I went out drinking, nikasimamishwa na traffic, nilikuwa natumia kadi, I had only 5000 kwenye pocket. Hata kuambia watu jamani, sasa hebu nisaidie tu nitoke, sikuweza. Nilala Central for the first time that night. Nikakaa ndo nikatafakari sana, nikasema I need to take action, kwa sababu muda huo no one knows where I am. Simu zilikuwa zimesha charge. I had people I could call that night Ambao could help me.
Lakini simu iko off.
Simu hamna charge, yani simu iko off. Kwa hiyo niliji nani kwa kuacha gari. Alafu pia situation ni kwamba ilikuwa it was a Sunday, ilikuwa naamkia Sunday. On a Saturday I was at a young parents conference na nini, I was talking about mambo ya parenting ya watoto.
Wewe ndio ulikuwa unaongea.
Nilikuwa among the speakers. Now let me tell you one thing, I enjoyed parenting. Kama kuna kitu na ndio maana I understand why later ikatumika as an instrument against me.
Against you.
Kwa sababu everyone knew how much I loved my son, how much, yani mimi mtoto wangu hajaenda, kabla hajaenda shule alikuwa fluent kwenye both languages, anajua kusoma, anajua, kwa sababu nilifind a way ya kublanket the kind of information, the kind of games. Kwa hiyo nilikuwa na mshape in a certain way. Basi kwa hiyo that night pale niliwaza sana, nikasema okay, I'm out, I'm fixing my life no matter what, yani outcome I don't care, I'm going to fix my life. Kwa hiyo one of it ndo nikasema let me just quit work, yani let me start afresh, let me have a clean slate kabisa, past mistakes done. Kwa hiyo nikaandika, nadhani on a Saturday niliandika barua ya kuacha kazi na nikarudi nyumbani next Monday nikaa home. Alafu nimeandika barua tu ya kuacha kazi, within 2 weeks COVID. Serious issue yani kwenye media COVID.
Yeah.
Some of the clients ambao nilikuwa nimeshajua napata closed business.
Wow.
Kwa hiyo sasa nikawa hata strict nyumbani, naambia jamani mimi sasa hivi sina kazi anymore. Kwa hiyo please guys, yani economics, yani make sure mna spend vitu well kwa sababu sina kazi. Yeah. So in the midst of that na yeye pia ofisini kwao waka close COVID. Kwa hiyo now she was home now naye ana kazi. Akaanza kupretend kutaka kunijali tena, kucare and all that stuff. Nikamwambia no.
Wakati huo alikuwa anajua una kazi au alijua hauna?
Yes, hapo tayari yani hapo no, hapo alikuwa nadhani a week before alikuwa hajui kama sina kazi.
Yeye
Alafu ndo nikamtaarifu kwamba
baada ya kuanza kukujali ndo ukamwambia sina kazi.
yes, yeah, nikamwambia yani, nikamwambia there's nothing we cannot do. Yani mimi na wewe it's done, it's done for good. Kwa hiyo akaanza kuembrace that situation, nikamwambia mimi nitatoka tu. You wanted the place, I will leave it to you. Kwa hiyo baada ya muda kuna family friend ambaye alikuwa amefariki, nikamwambia I'm traveling, akaniambia na mimi pia nataka niende kuwasalimia wazee, nataka kwenda na mtoto na nini, nikamwambia sawa, nikamwachia hela nini, nikasafiri, nimerudi nyumbani hayupo. Ashaondoka. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne, unamuuliza mtu umerudi lini? No response inayoeleweka. Baadaye akaniambia mimi nime move on, niko huku na maisha yangu, endelea na maisha yako na usinipigie mimi ukitaka kuongea na mtoto, mpigie babu yake au bibi yake. Kwa hiyo akasema okay, kwa hiyo by that nikaanza kutuma hela matumizi kwa babu. Kasi mtumie yeye, siongei naye chochote. Basi, kwa hiyo tukaendelea hivyo. Sa later sana nika make ile decision yangu kusema okay, now bwana kama arudi no problem, mimi I need to leave, ni start. Hawezi kuni hold back. Kwa hiyo nikamtumia message nikamwambia samahani, I know we are not in talking terms, ila I want to move house. Kwa hivi vitu vyako hapa na viachaje na nini? Basi baada ya wiki na akanitumia message, oh sorry, tena actually narudi ndani ya wiki 2. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo the date alio niambia narudi, mimi ni make sure 2 days before kule wewe nilikuwa na mia nishaweka tu vitu vya kuanzia simple. Nikamove, nikamwachia. Alivyorudi kesho yake nikaenda pale, nikamwambia okay, kila kitu kiko sawa na nini. Swala la mtoto linakuaje? Ah, mimi siwezi kuzuia kweli, hata weekend utaniambia tu muda unataka kuna nini na mtoto. It's fine. Sawa, nikaondoka. Kwa sababu compare hapo naweza nikasema ni tulikaa pamoja vizuri, like tulivyorudiana ule mwezi wa pili, by September huko nini tayari yani breakdown yote in the relationship. Second year mwanzoni sasa ya COVID ndo tukawa tume go separate ways. By end of that year nadhani kwenye August huko ndo na mimi nikaa nimesha move out, nimeanza sehemu hiyo, nadhani by September ndo akarudi akakuta pale kila kitu kiko sawa, nimemwachia kila kitu, nisema wazongu na mtoto na nini, I will start afresh second time.
Because this is the second time unamwachia vitu.
Vitu yes, na naanza again.
Okay. You're a very generous man.
So hiyo kwanza kwa pia iliniumiza sana, lakini nilisema if it's just for the sake ya kuna nini ku heal kila mtu awe na amani, it's okay to take. Lakini naweza nikasema sasa baada ya hapo kuanza ku face now the reality kwamba yeye whatever we had agreed ana change. Kwanza alikaa pale nadhani alihama ghafla baada ya mimi kumpush hivi ni mtoto namuonaje nini nini, she left, akanitumia tu bwana, nyumba nimeshahama. Nikapigiwa simu na wenyewe, sasa unasikia umehama ile nyumba? Nikamwambia ndio. Mimi nasikia pako pachafu. Nikaenda pale nikapa clean na nini, kufanya proper handover kwa yule landlord.
Lakini akawa yeye alipohamia hataki kuniambia. Kwa hiyo nikaenda serikali ya mtaa pale, nikaripoti hiyo swala, nikamwambia mtu kwa tunaishi pamoja tushatengana. Kwa hiyo naombeni tu barua kabisa kutambua hiyo hali na mimi anapoishi sasa hivi sipafahamu.
Mm.
Ya, kwa hiyo wakanipa hiyo barua, nikakaa nayo. Basi kwa sababu baada hapo ndio kazi, kwa sababu mwanzo tulikubaliana kwamba tutafanya just a proper wanasheria tufanyie some settlement na nini, fine. Kwa mimi nikahangaika kweli nikijua kwamba once we do that mambo mengine yote sawa. Nikajaga kumtumia settlement agreement, akaniambia, alinitumia message, usinitumie makaratasi ya vichochoroni. Kama unataka issue yote na mimi nenda mahakamani. Sasa that was idea. Sasa nikashangaa, nikampigia na kesho yake mama yake akanipigia. Ah, mbona unamtumia nani nini? Acha kama mama, mbona nyinyi mnajua muda mrefu sina access ya mtoto, maana nilishapigia kuwapa hiyo taarifa eh.
Mm. Yeah.
Akaniambia hamna, sisi ndio hivyo, kama unataka ni chochote na kwa nikaona tayari hata from mama yake nadhani ango yake hataki binti yake achike, lakini the way she handles that nadhani pia ndo aliyemshauri kwamba she has to limit my access to the kid. Kwa ndo based na conversation nilofanya na mama mtu ndo nika realize now where that pressure imekuja, because for a year we have been talking about separating vizuri, tulikuwa tumekubaliana the whole process tutafanya proper, then that change. Kwa hiyo nadhani huo mwaka baada ya yeye kuondoka hiyo mwanzoni wa mwaka na nini, that year nilimuona mtoto hiyo day nienda kufanya handover ya nyumba. Alafu nikaja kumuona sometime later tena for few hours. Kwa hiyo within that year nilimuona mara tatu, kwa sababu kuna kipindi kingine bibi yake alikuja ndo nikaenda pia kumuona. Kwa hiyo in that year, last year nimemuona mtoto mara tatu, ukitoa ile January to April. Umeona? Sasa hiyo kitu ilikuwa inanifanya niwe desperate. Alikuwa anaandikaga email za mahitaji, niko nikaa najaribu kumuelezea all the situation, kwa nini unafanya hivi na nini, it's not good for the kid. Kwa mimi mwenyewe ikawa inani eat sasa, alafu baya unaishi alone. Kwa hiyo yani ilikuwa very depressed at home.
So all this time ambapo ulikuwa una humuoni mtoto lakini bado ulikuwa unahudumia on monthly basis. Ulikuwa unahudumia bado on monthly basis.
Always, yes, yeah. Na baadaye nika sense maybe ananifanyia hivi ili niache ku provide, then probably she used that in some other way. Kwa hiyo niliongea na Mashaka, niambia please just endelea. Kwa hiyo I continue to do so. That day ambao nilipata outburst ni kwamba it was January, December nadhani inaend ile, akanitumia kwamba mtoto inabidi aende shule, kwa hiyo nahitaji ada. So nikamuuliza, all this time unanyima haki yangu as a dad, now because the kid now anatakiwa 4 years nikaende shule, is when ndo unakumbuka my responsibility? Akaniambia don't worry, tukishaamua hivi basi baada ya hapo likizo utakuwa unampata nini, then in some sort I encourage. Nikamwambia sawa, let me look for a school. Nikakumbuka na bibi yangu mmoja ana kindergarten nzuri iko home compound na yeye pale anapafahamu, nikaona it's a good environment kwake kwa kuwa atakuwa anacheza na yuko at home pia kwa ndugu. Akakataa, akachagua another school na akaniambia by hooks or crooks that's the school I'm taking him. Nikamwambia but this budget is too high and mimi sina kazi sasa hivi. Kwa sababu nadhani ilikuwa like around 3.2 or 4 million per year. Na ndo kwanza anaanza, mimi niliona kama tu efforts nilizofanya at homeschooling zilikuwa nzuri, sikuona kujustify ile at that stage. Akasema that's the school I'm taking. Kwa hiyo wewe sema una how much utakuprovide na nini, basi at the end of the day nikamwambia I'll be quarterly I'll be paying si chini ya 700,000, so per year maybe 2.1 or so. Niliamua tu okay, that one fine. Akasema sawa, hiyo ingine nitajua nitakapoipata. Nikamwambia okay. Kwa hiyo nikaa natuma direct to the school. Ilipofika ile kota, swala la kuona mtoto tena kapigwa danadana tena. Kwa hiyo that is how then the relationship became to be. Kwa hiyo nakumbushwa muda wa bima ya mtoto nalipa, nakumbushwa muda wa ada, na every end of the month I've been paying. Lakini inavyokuja swala la mtoto, yani last time nadhani nilishapigiwa recently na kuambiwa mtoto tuko hospitali hapa Kairuki, but you have to come within 2 hours or nitaondoka. Nikamwambia based na last experience siwezi kushow kwa short term mtoto. I need mtoto full day or 2 days. Kwa sababu mama yangu alikuja akamuona akasema bwana naomba uje Mlimani City, mtoto aling'ang'ania mguu analia. Sasa that experience mwenyewe iliniumiza sana, kwa sababu ni just few hours mtu hamjaonana, alafu anashangaa tu I just see dad for an hour alafu naondoka.
Yeah.
Yani mimi mwenyewe ilikuwa mbaya. Alafu later sana nikajua hizi short term zinaniumiza mimi, zinamuumiza pia na mtoto ya, kwa sababu yani tunakuwa tunaonjeshwa tu alafu yeah, kwa hiyo that's how it was.
Yeah. Mtoto.
And that's how it is up to now.
Yes, ila sasa hivi uzuri nishafanya follow ups ustawi wa jamii, kuna guidance ambazo wamenipa, ila na wenyewe wanasema it's, yani kuna way ambao mwenyewe nimejua yani hizo sheria hadi nikasema wow. Kwamba this ni totally illegal na nini yani. Kwa hiyo tayari kuna procedure nimeanza nao ambao wameniambia usihofie swala akimsumbufu akizidi kuzuia tunaenda hadi mahakamani, mahakama ya watoto.
Nadia, man, man, man.
How many people actually know rights zao? Unajua wengi hatujui.
Yeah, na ndio mwenyewe nikuja kujua, nikasema I don't, yani ile kwa mfano kuna guidance ambayo kama baadhi ya guidance ningepewa mapema sana ninge understand well yani, kwa sababu
Yeah.
Yeah.
nikaa na mtu ustawi kaniambia ile yote, akaniambia azomu unatoa, sisi tunahangaika wa baba hawahudumii, wewe unatuma hela kila tarehe 28 30 lazima nitume hela, nisipate hata message ya asante, zero, yani ignoration hivyo.
Yeah. Mm.
Every month I do that.
Mm.
Na siku nikichelewa kidogo, nakumbuka kuna mwaka kodi, nadhani semester ya pili ya kodi nilichelewa siku 4 hivi, lakini hizo message nilizotumiwa hadi nikamwambia mwenzangu, kwani unaniandikia message hivi? Mimi I respect you, siwezi kuandikia kitu kama hichi. Na at that time nilikuwa na vi projects fulani ofisini vimekula hela, yani sina hela, lakini hela ipo, yani I'm expecting a payment a certain day.
Mm. Mm.
Nikamwambia nitalipa by this, lakini nikatumiwa message za vitisho, ole wako usipolipa nitakuonyesha mimi sijui nini. Yani sasa nikasema huyu mtu mbona anakaa yani ana imagine yani yuko kwenye dunia yake mwenyewe, while mimi all I need is just let resolve this, mambo yaende.
I think J represents a lot of men ambao pia wanapitia vitu kama hivyo. And this is why a lot of time unaona kwamba wanaume wengi sana wana struggle when they go through this kind of things, kwa sababu wengi sana hatujui namna ya kwamba how do you deal with such a thing. I feel like for women system ipo, kuna sheria zinafahamika, kuna jamii kama ipo inaweza ikatoa support na nini na vitu kama hivyo.
Jamii,
Lakini for men, when these things happen, for most of us is we do not know how to manage.
and you're alone, kwa sababu mimi naweza kusema nearly every person ambaye hata in the family ambao nili open up kwao kuambia kwamba this jambo linaniumiza, mtu anakuambia ni mtoto wako tu, sio na wasiwasi.
Yeah, and then yes, and then another thing tunachoambiwa na wanaume kwamba basi kama imekushinda wewe acha tu, mtoto atakuja kukua, atakutafuta, mtoto atamtafuta baba.
That's the kind of response I get. Yeah, yes.
But in my mind I'm like, no, I wanna be involved.
Be involved now.
I don't want mtoto aje nikute ukubwani alafu nianze kutoa story and then mtoto anauliza, "No, but what did you do? Did you do enough?"
No.
Na mtoto anakuwa traumatized because you know how much that does to a person.
Traumatized.
Baba yangu ameniabandon.
I mean, about
That is the message kids grow.
And sometimes mothers wanaweza wakaambia watoto wao kwa that kind of situation kwamba babako akuangalii, babako akujali.
Hakujali, yeah.
Na wakati sheria ziko.
Zipo.
Yeah.
That is the most painful part, ni kwamba so, as society tunadhani tumeshajiwekea hii perception kwamba wanaume ndo wanatenda maovu kila siku.
Kwa sababu mimi nasema nadhani kama ingekuwa the difference the other side, mimi nimemnyima mtoto, nadhani hata it wouldn't take two miezi miwili, hata mwezi.
Zamani, yeah, zamani ingekuwa umeshakuwa,
Yani nimpokonye mtoto hivi aipita amuoni na nini, sidhani kama hata 2 weeks zingepita.
Usingetoboa mzee,
yeah.
Sidhani.
utoboi hata kidogo, utoboi hata kidogo.
Na sheria yetu obviously inajulikana, yani inayojulikana ni kwamba mtoto lazima awe na mama mpaka miaka 7.
Mama 7 7 7.
Lakini kama hivyo sheria zipo kwamba kama huwezi ukawa limited na wewe mzazi mwenzio usipate kumwona mtoto, unless you are abusive.
Yuko kwa mama lazima limited. Mzazi, yeah. Abuse, vipengele, yeah.
Kuna vipengele, si ndio? Vipengele kibao ambavyo vinasema vinaweza vikamzuia mzazi, lakini kuseparate sio kosa.
Sio kosa.
Ni kosa la wapi?
Sometimes relationships, they just don't work.
They don't work.
Exactly.
Yeah.
Relationships, they just don't work.
Lakini ndio hiyo changamoto kwamba majority of us kwenye society hatujui. Unaona kama hivyo unaweza ku confide kwa family friends na wao pia hawaijui sheria, so hata hiyo advice wanayokupa ni kwamba vumilia tu, unaona unaendelea kuumia, mtoto anaendelea kuumia, whereas sheria iko clear.
Let's talk about mental health. During all the struggle and all the things that you're going through, what was going on in your mind and how was your mental health then?
Sasa nikasema it was bad kwa sababu by the time nilivyo make sasa decision ya kuweza kwamba I'm starting afresh, I had hope kwamba yani okay, this challenge yangu mimi with this marriage life hiyo wote it's done now. Kwa hiyo niona tu kama the problem now ikahama from that, now I had to battle na ile kwamba mtoto, yani ile kwamba now mahusiano yangu na mtoto wangu ambaye we had so much a close bond, it's not there, kwa sababu mimi naweza nikasema I was grieving.
Yani I was truly grieving. Kuna nights ambazo I cried a lot. Kuna nights ambazo oh, nishampigia simu, yani unajua unamuomba, "Why are you doing this? Kwa nini tu usinipe access ya mtoto? What's the problem? Yani una gain nini from this?" Yani I tried ku reason and everything, na nadhani in short while all my pleas zilikuwa zinazidi tu kumfuel yeye kuona kwamba what she's doing is what she's winning and stuff.
But Nadia, from your experience and from your understanding, when people do these kind of things, what do you think they think that they gain? Is it control over the person?
One, it's emotional abuse. Na pili, any abuser, kitu kikubwa anachokitafuta ni nini? Power, control, influence.
Power.
Na yote for personal gain.
Personal gain.
Sasa hatujui, hatuwezi kumsemea kwenye akili yake kitu gani kilikuwa kinaendelea, lakini it is clear emotional abuse.
Yes, yeah.
And ametumia, and I think kuna one episode tuliongelea how women tend to use children because that's the source of power, that's the power the woman has, that I can, kwanza sheria pia kwa upande wangu mpaka miaka 7 wewe you know this child legally has to be with the mother.
Children. Yoko, Mother.
Yeah. Na mtu anayespend muda zaidi, tunaposema jamii yetu, ni mama.
Mtu mama.
Na the one society wanaona responsibility lazima imwangukie ni mama.
Mama.
So that is the na it's the most terrible thing, yani mtu kutumia mtoto as a vehicle to hurt someone else, kwa sababu in that process hujui na huyo mtoto unamuumizaje.
Mtoto naye mzazi.
But it's clear emotional abuse, and she had her own targets. Kuna personal gains zake alikuwa anazifuatilia.
Yeah, kwa sababu so now it's 2 years. Na within that 2 years, I now I had to
And how are you coping now, perhaps?
I mean, but before you get to how you're coping now, also my question would be, at what point you were like, nahisi kama sasa hivi umefikia point ambayo acha let the universe take its course, you know?
read a lot na podcast. Yeah.
Acha ulimwengu uamue, but at what point did you get to the point of kusema, you know what, whatever happened, happened, and again, how are you coping now, like what Nadia said?
Naweza nikasema na kama miezi 5, 6, no, miezi 6, 7 is when I handled it well, na niliamua ku focus. So I bought a diary. I have a diary, and every time maybe I feel that sense of loss ya hiyo access ya mtoto, or I feel I remember him sana, I write him a letter. That's what I do. So I have a diary ambayo ina "Dear son, dear son, a certain day." I just write whatever I feel. I miss you and nini, I express my feelings. Nimeamua hiyo because I know maybe one day when he's too old, I can show him, okay, that's what was happening to me when I used to miss you. So at least he knows during this time, it's not like I just didn't care about him.
Yeah.
Hiyo I think imenisaidia sana because from the moment I started doing that, ile feelings za before ambao when I have that feeling namtafuta mama yake nini, I stopped that.
And then there are people ambao the more you do that, the more they feel like they have power over you.
Yeah.
You know, it's like what Nadia said, it is very toxic.
Yes, na me I feel
It's a very toxic habit. But then again, things zinatokea ambavyo they are really, really sometimes out of our control. But I want to get back to you, J. Now, I want to ask you this. Through the ups and downs that you've had, what role do you think you actually played somehow above maybe na yeye pia maybe ilichangia kumpush pia?
So me, one, I don't feel kama, I think my biggest role was rushing to that relationship. I think there's a personality of her I didn't realize it early hadi baadaye, kwa sababu one, kama nimekwambia, mimi I love to have a conversation when there's an issue. She doesn't. Umeona? Kwa hiyo kukiwa that's kwa hiyo inakuwa muwe at a very bad state, kwa sababu I believe mtu as you speak, hata kama nimefanya makosa yangu, but as we speak we can kind of like tunakutana sehemu, we build na kumove forward.
Tatua.
Kwa sababu mwenzangu kidogo hiyo, yani kwa hiyo nilikuwa naona kwamba niko sense ambayo we live together but we are not partners, we are not teams, we are not even friends. Umeona? Yani we are not even friends and tuko in the same house. Kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu sana kujenga ile mahusiano ambayo yanaweza kuwa back up when you are passing through difficult times.
Yeah.
Kwa mimi my biggest issue naweza sema nadhani tungeendelea kudate for 2 years, probably ninge realize more kwamba we are not compatible. Yani that's the biggest thing kwetu. Na I just feel Nilimwambia kabisa at some point, nikamwambia kwanza, this relationship I think is turning me into somebody I'm not. We are just not, yani hatuko, hatufanani.
Hatufanani. Yeah. And this is again, and ndo maana nasema kwamba we've heard this so many stories from a lot of other men ambao we don't do the homework or we don't get to have those conversation ambazo inabidi tuwe nazo before we commit or before we dive into long-term relationships, and then matokeo yake nao unakutana na mtu ambaye they're like, "Why are you like this?
Mate,
Mbona unafanya hivi? Kwa nini uko hivi?" In your mind you're like, "But this is me.
Me, been,
This is what I've always been, or this is how I've always been." But then kabla ya kumlaumu yule, naona kumbuka kwamba, but did we talk about it? Na yeye alijua hili kuhusu mimi na vitu kama hivyo. So it's a two way thing.
Two ways.
I want to ask you kidogo kuhusiana na support system. As you were going through what you were going through, who was there? Who has been there for you mostly? And how has that been for you?
So funny fact, nadhani in my worst time I didn't have anybody, because in the second time is when things really went to shit. Kwa sababu hapo niko yani with regrets, alafu the people that I could talk to about my issues before ni ngumu kwenda kwao kwa sababu wenyewe ndo waliniambia don't, tulishakwambia.
Kwamba tulishakwambia. Yeah.
Kwa hiyo it was very bad, na kuna some point I felt like I was doing things just to showcase her kwamba jinsi gani I don't care about her. Yani kwamba okay, hutaki tuachane, then fine. Na nachelewa kurudi nyumbani, narudi nimelewa, au when I'm just at home I don't talk to her. Na yeye mwenyewe pia alikuwa na behaviors fun nice. Yani nakwambia muda huo kama kila mtu anaishi maisha yake.
Na mnashindana.
Kuna siku anarudi zake saa 6.
Na mnashindana kuumizana.
Yani tukawa yes, yes, yeah.
Kwa mnaweza kumuumiza mwenzake zaidi.
Yes, kuna muda nalala zangu sebleni.
Very bad.
Yani it was that. Kuna muda actually mgeni akija mtu ambaye mwingine ndo I stopped sleeping sebleni, lakini most of the time kwa sebleni. Yes, yani ile tu kabisa we are in the same house lakini we don't have a relationship kabisa. Yeah, na through that kuna muda yani I became real, yani nilikuwa nalewa sana. But then somebody happened. I met this girl ambaye yani sijui niseme tu yani she helped me to deal with the situation. But in a way muda wote tayari sisi kule tumesha break off. Nikamwambia kabisa kwamba actually I'm dating someone. Yani ilifika level unamwambia mtu shit so that you yani ile kwamba we are done, we are done, and there's no going back.
Yeah.
In sense that person helped me a lot through that period. Kwa sababu alikuwa of course anaelewa situation yangu, lakini pia ilini bring mimi some sort of stability pia emotion na nini, na wakati tulikuwa tumetengana kabisa. Na basi kwa hiyo nadhani pia na yeye akachukulia huyo mtu asha move on na nini, kwa hiyo tukawa into that kind of area. Lakini that relationship later nikaona tu ndio hivyo, ilikuwa something that to just pass me through, lakini to kubuild hata something with it kwanza based na when nimeitengeneza that relationship it doesn't work.
Yeah. It doesn't work. Yeah.
Yes, kwa hiyo nikasema kabisa okay, nitakuja kwanza life yangu fresh kabisa later on.
Yeah.
Lakini another decision ambayo nilimake ambayo ilinisaidia sana, I started to bring a lot of wadogo zangu kaa kwangu. Umeona, kwanza that gave me a good discipline. Alafu pia nikitoka kazini nikiwa home kuna watu tunapiga story. Kwa hiyo that mimi nadhani hicho kitu katika maamuzi bora niliyofanya it was that.
Yeah.
Yeah. Nadia, for a person going through this, going through what Jay's been going through, I mean, how do you cope? What would you recommend? How do you cope?
How do they cope?
How do you deal with it? How do you make sure that your mental health stays sane? How do you maintain your sanity? Yeah.
I think a lot of the ways Jay has been coping are really, they're quite positive, except for the alcohol that you realize and you stopped.
Yes, nilisikia,
Lakini inategemea individual to individual. So unaangalia kitu gani. So the whole point ya coping ni utafanya kitu ambacho kitakusaidia at least atakupa relief, mental, emotional, or even physical relief for a moment that hakiku damage going forward. And that looks different for many of us. So it could be spending more time with family. So unajua labda sio kawaida yangu, lakini unajua after that, the only thing you will feel is the positive impact. Hautokaa baadaye ukaregret kwamba okay, now my health, my liver now is I'm damaging it, au now inanicost zaidi.
Cost zaidi.
So kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya kikakupa relief, some form of relief from the situation, as your, because the whole thing, coping is not a solution. That's a thing. We need to realize that a coping mechanism is not the solution.
It's helping you cope with the problem to give you relief.
But it doesn't solve the problem.
It doesn't solve the problem.
It doesn't solve.
That's a very important thing to say, yeah.
Yeah, it gives you relief so you can actually problem solve to get out of that situation. A lot of us, we live life with coping mechanisms. Sio mbaya, lakini coping mechanisms uhalisia wake ni kwamba ni kitu kinakusaidia kwa sababu when you're going through something, akili kabisa haifanyi kazi.
Yeah.
Emotionally you are up in the air, mentally mawazo yako left, right and center. So when you use a coping mechanism unapata kidogo breather, kama akili inapumua.
Inapungua.
Sasa ukishapumua pale ndo unaweza kutafakari na ukafikiria, okay, nifanye nini? Natatuaje hili tatizo? Muda huo pia ndo unaweza sasa clearly ukafikiria, okay, labda mtu huyu ana wisdom fulani anaweza akanisaidia kama wewe hujaifikiria mwenyewe hiyo suluhisho.
Saidia.
Lakini we need to realize kwamba coping, we cannot live life just coping.
Coping.
That is not living. You are basically just coping.
Coping.
You are coping through life.
I'm glad you're talking about it, but one of the things ambavyo I see a lot of us men do is to actually engaging in a lot of toxic behavior when we are going through stuff. That is something that we do, and mara nyingi tunahisi kama vile ile pale inakuja kureplace maumivu na struggles tunazopitia na whatever it is that you're going through.
Like some maumivu and some struggle.
But really in reality ukifikiria, and then J can testify to this, is that unaporudi umekunywa zako pombe zako usiku ule unalala, kesho ukiamka maumivu
Yeah. Yani maumivu yale
Yeah.
yako yako pale pale.
po vile vile pale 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 pale.
Na labda imeongezeka kidogo, now there's a bit of guilt.
Na hangover.
Yes,
Na hangover juu.
Na hangover na kuwaza hela ulizotumia jana usiku.
hela ulizotumia, yes.
It's a vicious cycle.
Yeah, na vile vile usipokuwa makini na unaanza na bia, you may get into drugs, and then kwa sababu we don't have money every day, uchumi wetu unaujua, then utaenda utakopa kwa mtu.
Get de utaanza kutumia vitu vingine.
Kwa sababu ushajenga addiction
Yes.
Yeah, kwa sababu umeshajenga addiction, and now it becomes now lazima ulipe deni ili
now.
Ulipe deni,
uweze kukopa tena, ili uweze kuendelea kusustain na nili habit yako.
Sustain.
So really ukiangalia there's a domino effect na kuna vitu ambavyo vina connect kweli kweli yani kwenye haya mambo.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu mimi nashukuru kwamba niliweza pia kuweka a lot of effort naweza kama hiyo coping mechanism kwenye kazi, ila nisingeiweka a bit pia huko, nadhani ingeniathiri vibaya sana kama if I didn't have work
Definitely. Yeah.
Yeah.
alafu passing through what I was passing, sijui ningekuwa wapi sasa hivi, probably nimerudi nyumbani.
At what point were you at your lowest? Kupitia mambo. At what point did you feel like I feel the rock bottom? Au niko hata chini ya hiyo rock bottom yenyewe?
Chini. Nadhani kipindi before separation yenyewe, that hiyo miezi kadhaa ambayo ndo mmeshafanya the discussion kuachana na mtu hataki, anakwambia wewe utaondoka tu, now I have to face that reality of starting over for his, now it's third time, kwa sababu kama the day I moved from my brothers na kuanza maisha kazini, that was my first starting up. Nilivyooa nikaachana naye, that was my second startup. Tena now I have tena, yani that ilikuwa inanidepress, natafuta how can I fix this, how can I do this again.
Nilivyoachana naye tena.
Yeah.
Kwa hiyo ile kipindi kwa kweli I was real down na I was drinking sana. Naweza kukwambia kuna kipindi nilikaa nijitahidi sana kujipush, nikakaa nadhani mwezi mmoja na nusu without alcohol, yani sikunywa kabisa.
Hukugusa kabisa pombe.
Nilivyokuja kunywa hiyo Kvant, hadi leo sinywi Kvant.
Kwa sababu ulijipongeza kwa kutokunywa?
Nilivyoitest nikasema this test shit.
Oh. Ah, okay. You didn't like, okay.
Yes, lakini while nilikuwa in the middle of that depression, I could sit with a big bottle saa nimetoka ofisi labda Friday, labda saa 1 usiku ile nimekaa mwenyewe tu pale na kompyuta yangu nini kwenye my corner sebleni, I could, yani by the time nalala labda nibaki robo, na hiyo inaweza ikawa saa 8 usiku.
Yeah. Wow.
Yeah, like that was how much I was really, really, au nilikuwa nakunywa pombe yani sana. Ilifika sehemu ambayo nothing was worth, yani kulikuwa hamna kitu ambacho niko pale, kwa sababu the job I left nilikuwa na, I think nilikuwa na take home ya like 2.9 million. Sawa, at that time, alafu sina expenses nyingi zingine, kwa hiyo yani it's a lot of money.
It's a lot of money. Yeah.
Umeona eh? Alafu bado na benefits zingine. I had a loan kwa sijaimaliza hata kuilipa. Just imagine, lakini make that decision, I'm quitting job. Yani kitu kingine mtu mwingine angewaza mtu una mkopo alafu unaacha
Yeah.
Hey.
Unaachaje kazi
kazi alafu una kazi, yani you just, but yani ilifika level nothing yani kilikuwa kina thamani. Ilifika sehemu nishakaa niliona maybe dying is easier kuliko hii kuwa kwenye this nani situation ambayo kama vile ni kulazimishana, I
than living?
Yeah.
have no one to talk to, yani that feeling nishaipata.
And the thing is, again, with men is We don't talk about these things.
We don't talk about it.
Did you, kuna watu ulikuwa no, I mean, especially when things got worse.
Yani ngoja nikwambie, hiyo second time kwa kweli nilikuwa napata shida kwa sababu ndo hivyo, people walishakushauri don't do it, afu kwa nimefanya, alafu baada ya hapo sasa also the time nyingine nilipitia difficult hiyo pia miezi kadhaa baada pia ya kupata hiyo nani separation ya mtoto sana. If you talk to any person so usihofu, mtoto wako tu, miaka 2 tu, vumilia.
Mtoto atakutafuta. Yeah.
Yani so nikaa nawaza all this, alafu huyo mtu pia hataki tuachane, anataka kuachana kwa vurugu, and me I don't believe in that, kwamba why should I go and take you, bring you to court just for us to end vizuri yani.
Yeah.
Kwa hiyo all that, alafu unafika wengine wanaishi maisha yao kama kawaida, families they don't care, anafanya kazi nini, ana maisha mazuri, yani
Yeah.
Mm.
everyone anakuona uko fine, yeah,
Angalia.
Yeah.
no one na yeah, lakini naweza nikasema pia nadhani pia my love for podcast pia ilinisaidia sana.
Mm.
Hiyo Overwhelming Brain podcast yani ilinisaidia yani a lot, kwa sababu pia ikaanza kunionyesha kutomjudge yeye kama yeye, nikaanza kuangalia pia some patterns za behavior,
Mm.
Yes, that's very
Yeah.
umeona, nikaanza kuelewa zaidi kuhusu wanaita narcissism and stuff,
important right there.
Mm.
nikaanza sasa kuelewa personality, nikaanza sasa kuelewa kama okay, this swala la mtoto pia is just to control me more, to
Na yeye anatokea wapi, background yake, personality yake.
Mm.
stress me more, and the more I fight it, the more namtafuta, the more na complain naye, yeye ndo anaona yani hapo ndo kwenyewe that the drama continues.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana nikaamua nika cut communications, I send money, akinitumia message sijui bima ya mtoto, naambia no, don't, no problem, I'm paying. Yani that is the only relationship we don't talk, hakuna. I don't remember last time tumeongea kwa simu.
Yeah.
Nadhani toka that time tulivyo separate, alivyoondoka, now it's over 2 years we have never had a phone call.
Yeah. Yeah. And usually that's sad for a person that you used to love, you know? But then again, the people that we love are the people that can hurt us the most.
Yeah, ni mbaya, ni mbaya. Yes.
You know? Nothing is ever guaranteed.
Ila mimi nadhani hata tomorrow, next day, yani I will just want her to kuongea tu kawaida tule vipi salama, I don't have a problem. It's all the stuff me I want to sort mtoto tu
You think it will, yeah. Yeah. You think it will ever get to that point?
Yeah.
Ndo hivyo sasa, nilisoma sama anasema the worst thing kwenye parenting is when one parent has to go to court kuforce just success ya mtoto wake.
Yeah. And I remember, I think we did the podcast with Ruben Dege and Chakali, and they actually talked about, we were talking about co-parenting, and I sema what we as parents need to always think about is the kid first. Mtoto lazima aje kwanza kabla needs zangu na nili yangu na vitu kama.
I agree. Ni zangu, Ila
Of course, even kwenye separation, you should, and sometimes people separate because it's also best for the kid.
yes.
Yeah.
Kwamba you'd rather separate and then mtoto ajue I have two healthy parents ambao hawakai pamoja, lakini they are both healthy, kuliko kuwa na parents ambao wanakaa pamoja but then they are both too toxic.
Parents, yes. Pamoja, yes, and off. Na mimi the first time ya kurudiana ni make it pia one of the big influence was mtoto. Yani hapo and I feel that's one of the place ambayo ilikuwa my biggest mistake ni kwamba probably I should have involved watu tukae tuzungumze, sawa, kuangalia the mistakes before, at least watu watupe good counseling ya way forward so that tukikubaliana we are all on the same page, kwa sababu tuliongea sisi tu, lakini tulivyo separate first time all families knew, umeona, lakini kurudiana it was just two people tukadiscuss, fine fine, but now
Mm. Point.
Mkarudiana kimya kimya, mkaona hatutaki kuinvolve watu wengine kwenye mambo yetu, wakati mwanzo kila mtu aliyajua.
umeona, yes. Umeona? Umeona?
Yeah.
Sasa the problem ni kwamba yani hakukuwa na a good ya kusema okay, now tunarudiana, these are the foundations, tulizungumza si wawili, but then she can change, I can change, no one atamheld yeyote responsible and accountable for it.
And accountable.
Mm.
Lakini mimi ni make decision mwanzo pia niangalia interest za mtoto, lakini later on I came to realize okay, mtoto ananihitaji mimi mentally zaidi kuwa fit kuliko mimi kuwa kwenye that relationship.
Yes.
Mm-hmm.
Yeah.
Nikasema nikiwa ovyo nikiharibu kazini mtoto atakosa chakula, atakosa nini.
It's true.
Kwa hiyo I need to take care of myself first. I need to make sure I'm staying strong because I have him na nini. Hicho ndo pia kimenisaidia
So as we're winding up, Jay, this is something that I really, really want to know what you think. For men, fathers, and people who are going through the struggles that you are going through, because I feel like looking at you now, it feels like you've accepted kwamba there's this fight that is going on, and I just need to do my part, and then for me to be able to look after my kid na nini na nini na vitu kama like for a lot of people, even getting to that stage usually It's hectic and sio kazi rahisi.
sana sana. Part, It's hectic. That time for sure.
Wewe mwenyewe umeelezea hapa the struggle that you've been through, the pombe, kazi, nini nini, relationships na watu na vitu kama hivyo. So for a person who's going through the same fight and the same struggle right now, they're listening to this podcast, what would be something ambacho unataka wafahamu?
Mi nadhani one, seek professional help. Mimi I'm so lucky tu kwamba podcast nilijikuta tu nime get into mental health podcast. Nadhani that's the key thing ambayo pia imenisaidia through it all. Lakini nisingekuwa na hiyo, I'll tell you, family, friends, kila mtu ana struggle zake. They don't, yani they want to reach out to you, they will not ask how you are doing, no one cares. Kwa hiyo nadhani that side ya kwanza kurealize you have a problem, is a problem yote, saa ingine labda hii hata coping mechanism yenyewe inaweza kuwa tatizo. So the moment you realize that kuna tatizo, it's better to seek kwanza professional help. Lakini pia kwa mimi kitu kimedelay sana is because I wanted peaceful resolution. I wanted somebody to make sense of my arguments, my pleads. Yani that is what has delayed.
You want it to be sensible. You're such a guy.
Yes, I try to be sensible.
Yeah.
Umeona?
You wouldn't have been there if there was sensibility.
Typical. Yaani ingekuwa sensibility ingekuwepo usingefika hapo ulipofika.
Nimetry sana, nimetry ku raise na kuplead na kujaribu kumweka, kumwelewesha na nini. It took so long. It took so long. Lakini hadi naweza kuambia within 3 weeks ago ndo nimekaa na professional, mtu wa ustawi wa jamii, ndo anakuja kuniambia zile haki. Ananiambia masuala siku miaka 7 hayana maana yoyote siku hizi. Tunaangalia welfare ya mtoto.
Ya mtoto, yeah.
Ana miaka 5, 4, tutaangalia sasa welfare yake kama
Wapi anaweza kuwa na wealth?
What
yes.
Yeah.
That's the priority. But mimi kila mtu ananiambia wewe subiri tu afike miaka 7. Miaka 7.
ndo wanachokijua
Alafu pia nadhani so okay, sisi wengi hasa sisi tumepitia tuna naweza nikasema pia kuna parenting tulio experience ya kwetu ambayo ni different generation. Kwa hiyo mi nadhani pia na ile my responsibility kwa nao nilikuwa nimesema kwamba I want my kid to grow in a certain way, ajifunze vitu gani, skills gani, yani hiyo nilishaiweka na ikaonekana since get go. Kwa of course hiyo pia ikaja kutumika as a weapon pia, kwa sababu knowing kwamba by denying me wanajua ananiumiza sana because I had so much stuff I want to do for the son. Kwa hiyo now I'm not there, so I can't do them. Kwa hiyo that's a bad thing, lakini I feel there's more fathers who want to be more responsible kama mimi nilivyokuwa, lakini kutumika hii, yani ni kitu ambacho kina discourage other fathers kwa hivyo.
And I think this is why it's so important for a lot of people to have conversations before they become parents, before they get into partnerships and relationship, because then ujue misimamo ya mwenzako iko vipi, mitazamo yake kuhusu parenting iko vipi.
Mwenzako, iko vipi?
Siku hizi kuna watu wanakwambia tukifunga ndoa nikikuta umemwaga chai chini na kuacha. You know, I don't want that kind of thing.
I don't want that kind of
Lakini kuna wengine ambao wanaamini kwamba through thick and thin we stick it out.
we stick it out.
So you have to know when ni mtu aina gani
No.
Na conflict.
and you're getting into a relationship na mtu aina gani pia.
Mtu na aina gani?
Yeah.
Values zenu zina align, mko sawa na vitu kama hivyo.
Then it's gonna align, sawa.
When we have kids, what's gonna happen? When things don't work out, what's gonna happen? How are we gonna deal with this kind of things na vitu kama hivyo? And it's something that we don't do a lot. And this is why we have also a lot of men spending a lot of time in engaging kwenye hii. Of course kuna sababu zao za mengine mengi, lakini we've seen a lot of married men au watu ambao wapo kwenye relationship au watu ambao ni fathers, they end up drowning into alcohol and a lot of other vices just because they cannot be in control ya situation ambayo inatokea.
Mwingine, Alcohol, versus situation inatokea.
And then the most important thing is to know kwamba sometimes you can only control the thing that you can do.
What you can
Yes.
You cannot control reactions za watu.
za watu.
I cannot control what, I mean, I know the kind of questions that maybe I might ask, but I cannot control what Nadia is going to respond.
What we are us.
You know, and it's applicable everywhere, even when your relationship, even when you're parenting. You can try to be the best father in the world, you know, but if your partner does not want you to be the best father in the world, it's not on you.
Yeah.
It's on them. It's just about finding that balance, you know? So Nadia, what do you want to say as we wind up? Anything you want to add? This is...
Communication is important.
Yes.
Now, I think our previous episode was all about communication, lakini it's inabidi at a time tujaribu kuelewa, kwa sababu kumuelewa mtu sio kusema okay namsikiliza point zake.
Yeah.
Kumuelewa ni kujua huyu mtu ni wa tabia gani, huyu kwanza, like anavyoongea, akili yake labda anafikiria nini, and then use that to plan now your Your actions.
Mm.
Kwa sababu unaweza wewe ukataa kumwelezea mwenzio afahamu, jamani, tufanye hivi ndo vitu vitaenda sawa sawa. Unagonga ukuta, unagonga ukuta, unagonga ukuta, unajiaffect. Kumbe mwenzio akili yake hana huo uwezo wa kufikiria kama wewe unavyofikiria.
Fikiri.
Yes.
So the sooner you realize huyu mtu akili yake iko hivi, yani yeye akili yake inataka kwenda tu kushoto, hana any, there's nothing that will sway them to think this way, then you take your action based on, okay, so knowing huyu alivyo, tunafanyaje ili bado nifikie mimi malengo yangu
We, Actions, yeah.
Mm.
au nifikie mahitaji yangu, au kama if there's children involved, tufikie kwamba at a step kwamba huyu mtoto bado ana interest zake zinakuwa looked out for.
Unapata.
Yeah.
So communicating, don't just communicate ku try kumwelewesha mwenzio au nini.
Action.
Now when I say mwelewe, sio tu uelewe kwamba okay, we point yako hii basi nafanya hivyo. No, mwelewe, umsome kwamba huu akili yake anafikiriaje, kwa sababu kila mmoja wetu tunafikiria tofauti, and it comes out in the way we speak, the demands we make, the questions we ask.
Mm. Mm.
It shows the way our brain works.
Mm.
And there is power. Once you know, ukishamsoma unajua, okay, huyu mwenzangu is a narcissist.
Mm.
So anapenda praise. Narcissist anapenda kuonekana yeye ndo yeye.
Yes, ndo yeah.
Mm.
Everyone must worship, praise. Sasa wewe ukishajua unapanga mikakati, yeye ajihisi hivyo hivyo, mwache akae kwenye pedestal yake huko ule, and you get what you need.
As long as you're getting what you want. Yeah. I was just from having a conversation with some guys, and they pulled up the whole famous "Do you want to be right or do you want to be in a relationship" phrase, which is
And you must get out of any toxic relationship. You cannot be in a relationship with a narcissist.
you must, you must, yes,
You cannot be managing another human being, kwa sababu hiyo ni managing. Nachokisema mi hapo, msome, ukishamtambua wewe, do what you
figure out, yeah,
Figure out.
need is managing.
figure out, yeah.
But manage for yourself, lakini usibaki kwenye, I would not suggest anyone to stay in a relationship with a toxic person.
Mhm. Yeah, never ever.
Super so.
It cannot just be one-sided. You cannot be the only one trying to understand the other person.
And then there, yeah, yeah, I agree.
Alafu u circle around them. Hiyo sio relationship.
I totally,
Ni kazi, unalipwa mshahara ulipwi. Unapata reward gani?
Again.
yeah,
You might be happier, you might find someone else that can also seek to understand you as much as you seek to understand them.
yeah, yeah.
That is the ideal.
Jay, thank you for coming through, my guy. This has been a very great conversation, and we appreciate that vulnerability. Eh? Is that even the vulnerability?
Yes. Vulnerability.
Edit Michael Karen toa, huwezi ukaumbuka namna hii. This is how you do pre-recorded episodes. You know, huwezi kuwa, we appreciate kuwa hilo neno alilolisema Nadia. You know, it's I always say kwamba it takes a real man to actually say, you know what, this is what I've been through, I'm struggling with this, I'm actually working to be better, I'm not coming. And that's the essence of this conversation. It's not to say kwamba even us in here, it's not to say kwamba we are better than the rest of them. It's just to say, guys, it's okay.
Yes. Okay.
Kuna haya matatizo.
Yeah, it's okay to struggle.
And believe you me, just us having this conversation and doing this podcast is going to help a lot of people.
Matatizo.
Because I know what I'm on wanapitia vitu, and I'm not listening to the say, yes, we can relate. Oh yeah, kumbe mi kunywa kwangu it's not like I'm not the only one who's doing this.
Yes, it's not a
But then it's not the solution. Somebody went through this and then now they were able to, and now kuna swala la ustawi wa jamii ambalo maybe hakulijua kwamba, you know, instead of kuacha tu hivi na wanaume
Yes. Hakulifikiria.
Wanaacha, watu wanaacha.
wanatishwa kwamba ukienda ustawi wa jamii watakwambia utoe hela nyingi kuliko unazoweza kutoa. Mtu anaona
Toa,
Hey, kumbe kuna fair calculation.
Kumbe if you go there kuna swala zima la welfare ya mtoto ambayo inaangaliwa, and maybe mnaweza mkaishia consensus.
Pazuri zaidi ya.
So my guy, thank you, and I hope things work out really, really well for you.
Asante.
I'm happy upo sehemu ambayo you are sober now. Unaweza ukaangalia vitu objectively na it's a state kufika hapo ulipofika, you know.
Yes.
Maybe you're not where you want to be, but hopefully, you know, things will work out for the better for you and the kid.
Step close.
You know, thank you. Nadia, umetisha sana kama kawaida. We appreciate you. Nadia ni @MindMattersTZ on Twitter and on Instagram. Link kwenye bio yake itakupeleka kwenye website, you know. You do whatever that needs to be done iliweza kuwasiliana naye. Ila kwa wengine ni @MenThePodcast on Twitter, @MenThePodcast on Instagram and Facebook, lakini vile vile tembelea www.menthepodcast.com. There are so many things that are coming your way, so just keep on the lookout, you know. Remember to, you know, rate us, share the podcast, you know, give us a rating, a comment, anything you can do. But most importantly, subscribe and share. It's a free gospel. I mean, the only thing you spend on Ni internet bundle yako tu, and then you get madini ya bure kabisa.
Yeah.
So why not share it? You know? Yeah, so till next time, mimi naitwa Michael Baruti. Nadia was here. Jay, thank you for coming through. Peace out.
Men, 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 the podcast.